Ya leo kama jinsi ambavyo nilikuwa nimekuahidi hapo mbeleni, mgeni wetu amefika, anaitwa Alice Kimanzi. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Asante. Amen.
Now, what is the secret behind kukaa tu msupu hiyo miaka yote na
Ah, uwepo wa Mungu.
carrying the presence of God?
Eh, oh yes.
Amen.
Unabaki tu hapo.
Unabaki hapo.
Mm.
Oh my goodness. Hapa tu kuna hii kamera yako, usalimiane na tumekusubiri sana.
Asante. Okay. Okay. Asanteni sana.
Mhm.
Watazamaji, asanteni sana. Nimefurahi kufika hapa. Mlivyosikia naitwa Alice Kimanzi, nampenda Bwana na karibuni sana kwenye show.
Oh, awesome. Na kabla tuendelee, unajua kuna hii generation yenye iko hapa, especially kwa hii room, kuna like three quarters yetu hawajui who is Alice Kimanzi.
Yeah. Mhm. Eh, they don't know me.
Wanasikia tu jina na wamekuona tu hapo na Paul Clement, wakafikiria hapo ndo unaanza kuimba.
Eh, yeah. Eh.
So it's good tupate ile song yenye unajulikana nayo, least utuhamie tu ka acapella kidogo, alafu sasa tuendelee.
Okay. Okay. Ah, ile song Mungu aliniinua nayo ni cover ya Let Praises Rise.
Mhm. Yes.
Let praises rise from the inside, from the inside of me.
Mhm. Mm.
What happened? Hiyo wimbo tulikuwa tunasikia worship team wakiimba sana, wanaimba sana. Next week ukienda nyumbani unaisikia tu kwa roho yako, unaisikia tu, ilikuwa na hiyo ability ya kukaa kwa roho yako.
Mhm.
So husband yangu akaniambia, si tufanye cover, tukafanya.
Mhm. Mhm.
Alafu akasema tufanye video, akatoa simu yake tukafanya video. Imagine
Mlifanya video na simu?
God used such a humble moment kuniinua, imagine.
Jesu. Oh goodness. Oh goodness.
So a lot of people walikuwa wanasema new artist Alice Kimanzi, nashindwa ni sawa, ni sawa.
Ni sawa.
I thank God.
Now, let's go back.
Yeah.
Who is Alice Kimanzi in a nutshell?
Mm. How much time do you have? All right.
Tuko na time?
We've got a time.
Yeah.
I am still youth.
Uh-huh.
Nimeshikilia hapo. Nang'ang'ana. According to the government, na mimi ni mwimbaji wa gospel na worship leader.
Uh-huh. Mm. Mhm.
Napenda sana kulead worship.
Mm. Mhm.
Na niko married to Gideon Kimanzi na Mungu ametubariki na mtoto anaitwa Baraka.
Mhm. Mhm.
Yes.
Awesome. Na kidogo tu tuweze kujua kama yani your genesis kutengenezwa kwako ndo ufike huyu Alice ambao tumeita leo.
Yes. Aha. Okay.
Na maybe najua huwezi enda in depth but kuna zile highlights zenye huwezi miss katika safari yako, vile ambavyo Mungu alikupeleka hata kitambo wewe kuja kufanya hiyo cover, huko nyuma ulikuwa umefanya nini?
Mhm. Okay. Mhm. Okay.
Mhm.
Eh, interest ya music ili develop nikiwa miaka 4.
Mhm.
Baba yangu na mama yangu walikuwa wanapenda sana kutufunza music. Nakumbuka akicheza gitaa, anatufunza kuharmonize mimi na dada zangu. So mimi ni last born na dada watatu wakubwa wangu.
Mhm.
So akatufunza kuharmonize, kuimba nini, kuimba on key. Alafu church nilikuwa naingia concerts za watoto.
Mhm.
Hiyo church ilikuwa na concert ya children's church, ya teens, ya youth, ya college. So zote nilipitia, nilikuwa nafanya na nilikuwa na enjoy, nilikuwa na enjoy sana.
Mhm. Mhm.
So pia nikiwa high school nikajoin singing group. Alafu hapo tulikuwa tuna meet every break time 15 minutes. Kama kuna mvua, kama ni jua. So you can imagine hiyo ilisaidiaje sauti yangu. So every day for 4 years tulikuwa tunaimba. So nikimaliza high school, nikiwa tu nimebangaiza tu kwa nyumba, hapo tu hauna kitu unafanya, nasikiza station ya Kikristo hapo walikuwa wanashinda wakitangaza kuna talent search.
Mhm.
Kama uko na kipaji kuja uimbe, mshindi atapewa recording contract ya album free.
Mhm. Mhm.
So nikaenda nikamwambia mom, naweza niacha niende nikafanye audition? Akasema unataka kuimba? Imba wimbo gani? So nikamwimbia, akasema okay, nimekubariki enda. So nikaenda, nilikuwa nimechelewa kidogo, nikapewa ile number tag.
Mhm.
Nilikuwa namba 200 and sijui nini. Tulikuwa wengi. Tulikuwa wengi. So tukafanya audition, wakatu shortlist. Mi nilikuwa tu nimetayarisha wimbo moja, but nikatafuta ingine sasa ya ku shortlist.
Mhm. Mhm.
So tukafika 50. Tukaendelea tu hivyo mpaka mwaka uliofuata. Nikaingia finalists. Alafu wale walishinda wakashinda. Nani alishinda? Esther Kalunde na anaitwaje?
Mhm.
Takumbuka.
Mhm.
So sisi wenye tuliingia finalists tukapewa opportunity ya kufanya album. Sasa hapo ndio nilikutana na Kanji na nikakutana na Gideon Kimanzi.
Mhm. Mhm.
So Gideon Kimanzi akaniita meeting, akaniambia sasa kuna artist nawasaidia.
Mhm.
Haikuwa tu ni mimi, ilikuwa artist wa Shtuko, hata sijui kama unawakumbuka, Holy Battalion, Jose Kivanguli, Marshall Wampayo, alafu akaform kikundi.
Mhm. Mhm.
So hicho kikundi
No, wacha niulize swali. Wacha ni interject hapo.
Yes.
Umemuita Gideon.
Gideon, yes.
Gideon alikuja, ndiye alikuja akakusaidia kabisa.
Hakuna. So unauliza nini? Si unaona si kushinda. Si kushinda. All was fair. It was all fair.
Mhm.
The Lord is my witness. But yes, but alinisaidia akasema tu ukweli, mi nasaidia wasanii ile time niko nayo, kwa sababu alikuwa anafanyia Kasanga kazi.
Even to now. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
So kama amemaliza kazi anaita artist, anasema kama uko na talent please kuja to record free.
Mhm.
So tukaendelea hivyo, tukaform kikundi wenye anatusaidia, tukajiita Community of Praisers.
Mhm. Mhm.
Tukafanya like four songs.
Mhm.
Uhimidiwe Bwana, upewe sifa Yesu, uinuliwe Baba, wewe ni mkuu. So nilikuwa freshman, nilikuwa bado first year college.
Mhm.
So tukakuwa sasa niko kole.
So ushaingia kole? Mhm.
So tukafanya hivyo, akanirekodia wimbo wangu wa kwanza. Can I remember? Ilikuwa slow worship.
Haiwezi, huwezi sahau firstborn.
And I will worship you.
How now?
Yeah, kweli. Alafu urafiki wetu ukaendelea tu kukua. After 3 years tukaanza sasa kudate.
Okay. Ah, sasa akaanza akakusaidia sasa the next level. That's awesome.
So but tukaendelea tu kuwork on the album. So after nimalize campus, I don't know, ninaingia in depth too much ama niendelee tu?
Mhm. Ah, uko sawa.
Niko tu sawa.
Eh, uko sawa.
So nikimaliza campus nimeenda internship.
Mhm.
Internship nikapata wakanieka tu, nikaendelea kufanya kazi hapo nikimaliza college.
Mhm.
Nikafanya kazi hapo for 1.5 years. Lakini sikuwa nafurahia kwa sababu sometimes tulikuwa tunawork hata Sundays.
Mhm.
So Sunday hapo church nimemiss. It was not easy. So CEO akafunga kampuni, akasema atarudi kwao UK.
Mhm.
So what do you do? So unatafuta job ingine.
Unatafuta job.
Nikatafuta job na nikapata.
Mhm. Mhm.
So ilikuwa very interesting.
Mhm.
God wacha tu niseme what happened. So nikienda interview nasikia tu uwepo wa Mungu, uwepo wa Mungu sana.
Mhm. Mhm.
So the boss alikuwa lady ana own real estate huko Hurlingham.
Mhm.
Alikuwa anatafuta mtu wa marketing department. So mi nikamwambia mi nimefanya hivi hivi hivi, natafuta job.
Mhm.
Lakini na feel Mungu akiniambia kitu lakini siko sure.
Mhm.
But wacha tu nikuambie. So nikamwambia what I was feeling.
Mhm.
Haya, akaanza kusema in fact, alafu sasa Mungu akaanza tu kuniongelesha.
Mhm.
So mi niko tu hivi, we Mungu fanya vile unataka, mi sijui.
Mm. Mhm.
So nikimaliza interview akasema you've got a job. In fact, kuja next week Monday. So I had to wait one week. Sasa mi niko tu hapo, yes, nimepata job. Kutoka nikasikia ni kama nimepata kahuzuni, ni kama nimetenda dhambi. Unajua kale ka guilt.
Mhm.
Sasa nauliza Mungu kwani ni nini? Aki si nimeobey, nimefanya vile nimesema vile.
Na si nimesema. Mm. Mhm.
Nimesema exactly, hakuna kitu nimejifungia.
Mhm.
Sa nikasikia audible voice, sijaisikia tena.
Mhm.
Nani alikutuma huko?
Mhm.
Ah? Okay, so sinatafuta job. So mi nikaenda home, nikaomba, nikaomba hata nikafunga, nikaomba siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Sa by the third day tumeenda home fellowship, tulikuwa tunaenda home fellowship.
Mhm.
So one of the leaders akaniita akaniambia, Alice, mi nasikia Mungu akisema amekupatia kazi ya ministry, fanya hiyo. Sasa nimeshapata job.
Sasa kazi ya ministry.
So ikabidi sasa nimeclarify, nimekaa chini sasa tulikuwa tumeshaoana na my husband, ndio tulikuwa tu tumeoana fresh.
Mhm. Mhm.
Nikakaa chini nikamuuliza sasa hii ni nini? What do I do? Akasema omba, omba mpaka usikie we mwenyewe kile Mungu ameambia that leader.
Mhm. Mhm.
Na kweli Mungu akasema ingia ministry. Sasa nikupiga simu.
Nikupiga simu useme ah.
Madam, Manze hata sikumbuki ni nini nilisema.
I cannot report.
She was so upset.
Oh, goodness.
But I understand. I understand.
Ni njia za Mungu.
Yeah.
Kidogo tuende tu tupokee wimbo wa mgeni wetu ndio tupate break kidogo, alafu atarudi atuambie baada ya kuchukua ama kuingia katika huduma ametembea na Mungu kivipi. Najua that is the main reason ako hapa. Ako hapa aku encourage, akwambie kwamba Mungu huita watu katika huduma na anatembea nao miaka hiyo yote, anakuwa upande wao, anawashindania na anawapigania vita. Alice Kimanzi na wimbo mtamu hapo Yahweh. Na katika mtandao wetu kuna wengi ambao wanafurahia show ya siku ya leo, wanasema kwamba wanabarikiwa. Tukianza naye Mildred Lusava Mili kutoka kule upande wa Embakasi anasema tuko present, greetings to Alice Kimanzi, asanteni sana. Mamake Njeri unasema pamoja sana hapa Mwiki na tunabarikiwa. Eunice A. Owino anasema hello, tell Alice Kimanzi it's her one one fan and friend Sister Eunice. I love her and she's a blessing. Asante sana. John G. Karera unasema bei nafuu mattresses Kibera well represented na tuko ndani. Sheri Nduati, Utukufu Show itambe kutamba na Ann Lawrence, asante sana. Stella Chepko H unasema niko ndani kabisa na nabarikiwa. Mimi Boni unasema ndani ya Utukufu Show and I'm here being blessed watching kutoka Ngong Road. Naitwa Geoffrey Kathiru. Esther Shiko, greetings, great songs. Alice Kimanzi and the show is amazing. Asante sana. Violet Naineki unasema nawapenda sana, asante. Na wengi ambao wanaendelea kuandika, nitaendelea kuwatambua tu tukiendelea na show. Na Violet unasema pokea salamu Ann Lawrence Mihona Kenyanized and wote tunawapata loud and clear, enjoying and getting very very blessed. Hata mimi nabarikiwa nikiwa hapa.
Amen. Oh, thank you.
Kuna vile ambavyo nasikiza testimony ya mtu, unasikia venye ametembea, unajua kweli ukiona vyaelea jua vimeundwa.
Thank you. Vimeundwa. Mikono ya Mungu imeunda.
Yes, na kuna nyimbo tumecheza hapo kama mbili. Tumecheza Yahweh and there's also another song ambao umefanya video kwa studio.
Yes. Yes.
Na sijui safari yako ama your way of producing music, sijui kama huwa unatengeneza zikiwa full albums, una release zikiwa moja moja ama zote pamoja.
Yes. Ehe. Aha. So, first of all, nashukuru Mungu sana nimeolewa na producer. So imekuwa ni rahisi in some way kufanya mziki ikiwa album alafu na release. So hivyo ndivyo nilifanya the first album, but nikaona ni better kurelease single single alafu ndio mwishowe unatoa ndio hiyo album sasa. So hivyo ndivyo nimefanya. So I have two albums. Two albums.
You have two albums.
Two albums, yes.
Na venye umezi release, and by the way kuna hata collab. Collab iko katikati ama iko wapi?
Kolabo ziko mostly second album hii Yahweh nimefanya kolabo na Bethu, hiyo imefanya. So album inaitwa Yahweh. Iko titled after hiyo huo wimbo umecheza tu saizi. So nimecollaborate na Bethu my favorite worship leader. Nimecollaborate na Kelele Takatifu vile walikuwa bado ni kikundi.
Kina Moji?
Moji, yes. Mbona sikumbuki? Kuna mwingine mmoja. So kolabo ni chache but ziko. Ziko, yes.
Ziko. Na ile ambayo tulicheza ya kwanza ya Paul Clement ambayo
Yes, yes. Yes, na Paul. Lakini sasa Paul ni next album.
ni the third album.
Third, yes.
Third album.
Yeah.
Awesome. Na what is your experience na view yako kama msanii ambaye amekuwepo katika mziki kuhusu kolabo, na hasa wakati ambapo unafanya na wasanii ambao pia wanajulikana na inakuwaje?
Okay. Nimekolabo na Paul Clement ambaye kweli anafahamika. Labda ni bahati sijui, lakini roho yake ni safi. Yaani ni rahisi, ilikuwa tu ni rahisi sana kufanya kolabo na yeye. In fact hata alisema wewe ndio utaniambia mambo ya royalties. Manake sasa hapo pia hapo ndio vita ukua, na inakuwa sometimes ni mbaya.
Hapo ndio vita.
So nimebahatika sana wale watu nime collaborate nao hawajanipatia shida. Of course sasa lazima tukae chini tuandikiane. But imekuwa ni rahisi, nashukuru Mungu. Of course sasa vile nilifanya kolabo na Paul, Watanzania sasa wakaanza kunitafuta, wakaanza kunitafuta.
Mhm. Mhm.
So nikiwa YouTube naona okay, ndio hao wana comment, wana comment.
Mhm. Mhm.
So pia nikapata fans hapo sababu ya jina kubwa hapo.
Mhm.
Jina kubwa hapo iliniinua.
Aha. So na sijui kama umepata opportunity ya kutafutwa na wasanii ambao pia wako huku Kenya wakitaka mfanye collabo, maybe ni msanii ambaye pia ndio anaingia katika mziki.
Of course.
What are the challenges wakati ambapo una try ku explainia mtu kama yule, unamwambia you need also to grow, you need to actually sharpen your skills?
Yeah. Exactly.
Sijui how do you handle them?
Inakuanga ni ngumu, lakini hapo kwa DM tunaongea.
Mm.
Tunapelekana by the way, kwa sababu mimi sikuwa na mtu wa kunisaidia hivyo, wa kunifanya kolabo na mtu jina kubwa na nini nini.
Mhm. Mhm.
Safari yangu ilianza pole pole, pole pole tu taratibu, Mungu ananiinua.
Mhm.
So unaona kutoka when did I Uhimidiwe Bwana tulirelease 2005.
Mhm.
Let Praises Rise iliniinua 2015.
Mhm.
So all that time nilikuwa tu kwa industry, niko frustrated, nashindwa nani ataniinua, nani atanisaidia.
Mhm. Mhm.
But sikuenda kwa ati kutafuta mtu wa kukolabo na yeye, kwa sababu wale nilikuwa naona wanakolabo na jina kubwa, ndio utajulikana for this long, but hauwezi shinda ukicollaborate.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ndio ushinde ukiinuliwa. Lazima sasa ubuild your fan base, ujue ni kina nani wananiamini, alafu uende nao.
Mhm. Mhm. Mhm.
So mi hukaa chini nawaeleza hivyo, nawaambia what I can do, naweza nikakupatia mentorship.
Mhm.
Hata kama ni tutakutana for lunch, nikae chini na wewe, niambie unataka nini kimziki.
Mhm. Mhm. Mhm.
Majority ya wale nimekutana nao wanataka tu kumake it.
Mhm.
Kuna wale pia naona hapa kuna ministry, hapa kuna kitu.
Kuna kitu.
Sasa hao tunaendelea tu kumeet, tutameet a second time, third time, tutaongea kwenye mtandao.
Mhm. Mhm.
And Mungu anawainua, Mungu anawainua, yeah.
Mhm. Awesome. Na kuna wimbo wako ambao watu wengi sana wanapenda, Mungu wa Musa, na ni vizuri uham ama utu ufanye tu akapela kidogo, ndio wenye wanangojea huko.
Oh, yule yule. Ah.
Kuna wengi hata wengine hawako mbali eh.
Ah. Okay, yule yule. Mungu wa Musa yule na wa Yakobo yule, anayependa yule, anayeponya yule. Mungu wa Musa yule na wa Yakobo yule, mwenye miujiza yule, mwenye ushindi, wewe ni yule.
Amen. Powerful.
Yeah.
Na wewe ambao unaungana nasi kwa mara ya kwanza ama maybe ndio umetune to TV ukapata Alice Kimanzi hapa wakiwa na Ann Lawrence. This is Utukufu Show na hapa ni safari ya mziki. Tunaongea tu mziki, tunaongea jinsi ambavyo huduma ya Alice ilianza na ametembeaje na imekuwaje kufika mahali ambapo ako leo. Na one of these fine days ni vizuri ujue kwamba what you're going through today ama chenye ambacho unapitia siku ya leo, huo ndio ushuhuda wako, hiyo ndio content ambayo Bwana anakupatia ya kwamba siku moja utaketi mahali na utaweza ku encourage mtu, utaweza kumtia mtu nguvu na motisha, ataweza kupata ile amefufuka like kuna watu ambao wanataka sana the glory part, hawataki the making part, hawataki process.
Yeah. Process. Na Mungu anapenda hiyo. Anapenda process. Anafurahi akiona tu akikumold, akikushape. Lakini sisi tunataka hiyo glory hiyo.
Tunataka glory. Sasa katika life yako, I understand katika ndoa yako ulipitia changamoto, na mtu akikuangalia hivi anaweza fikiria vitu zote zimekuwa tu nywe nywe, smooth smooth.
Yes. Yeah, smooth. Ah, ndio. So tulingoja miaka 10 kupata mtoto.
Wow.
So tulikuwa married 10 years kabla tupate baraka wetu. Na kile kilichonisaidia ni kabla tuoane, just before hapo, unajua unakuanga umekula stress. Hapo umekula stress ya kupanga hiyo harusi. So niko hivi, Mungu please speak to me, niambie ni nini. Akaanza kuongea juu ya mtoto. Sasa unaniongelesha juu ya mtoto kwa nini? Okay, nikaandika chini jina lake, atafanya hivi, atakuwa wa baraka. Okay. So sasa tukianza kutafuta mtoto, nakumbuka tu kile alisema. Of course nilikuwa discouraged over the years. Mwaka unakuja unapita, unasema ah, oh, okay, December ndio hiyo.
Imeisha.
January haya, unafanya resolution, unasema okay, Mungu, kama ni this year tumepokea, asanti. Kama si this year, tupe neema. Na alitupa neema.
Sababu ilikuwa ni ngumu. Ilikuwa ni ngumu, ilikuwa ni ngumu.
How does it feel wakati ambapo maybe kuna watu ambao mliolewa the same season, wengine wakaoa the same season, na unaona sasa hata si mtoto mmoja, wako na watoto watatu.
Yeah. Oh, walikuwa wengi. Yes. Yeah. Ili happen sana. Kusema ukweli nilikuwa nasikia ni kama Mungu amenisahau. Lakini najua kwa sababu wananitazama, napenda watoto wenu sana, mimi ni Auntie Alice. Watoto wenu ni wangu. So nilikuwa nafurahi kuona baraka imekuja kwa nyumba ya so and so, so and so. Lakini kusema ukweli, nilikuwa nasikia Mungu amenisahau. Na ilikuwa ni ngumu kwa sababu naenda kulead worship.
Kweli.
Naenda
Kuambia watu venye huu Mungu anatenda.
vile ni mwaminifu. So ilikuwa ndani ya roho yangu ilikuwa kweli ni test. Children's Church, pastor wa Children's Church ananipenda sana. Alikuwa every time kuna baby dedication, "Alice, please come and lead worship." Sawa. Nakuja na ninaimba na nafurahi, naona tutoto tuzuri, tumkono tuto. Nafurahi ndio, lakini ndani nasikia hata mimi Mungu please nikumbuke. So that's fine, lakini ukitoka hapo stage unapata mshirika anakuja na kuambia, "Oh, ulikuwa unatuimbia? Aki asanti, na wewe bado unangoja." So nashindwa sasa wewe umetoka wapi?
Sasa wewe umetumwa na nani?
Sasa umetumwa na nani? Already niko na what I'm dealing with. Sasa pia kuna watu walikuwa wanakuja wana assume a lot, wana assume. Watu wanauliza maswali magumu. Siko ready, sikujui. Sikujui we ni nani, kwa nini unataka kujua, kwa nini unaniuliza hivi. So but the biggest challenge ilikuwa ile ya ndani, ile ya ndani, ile ya una desire na unangoja, unangoja.
Did your husband, unajua wakati mwingine wakati una feel hivyo, sisi wanawake hutend kufikiria kwamba wanaume hawajali, atangojea tu.
Yeah. Yeah.
Yeye alikuwa na react aje ama alikuwa
Hey, okay, nilifeel hivyo to be honest. Manake yeye alikuwa tu anaendelea na life. Lakini vile alikuwa anashinda akiniambia, "Alice, nilikuoa kwa sababu wewe ni rafiki yangu, sikukuoa juu nataka watoto." So hiyo ilikuwa inanisaidia sana. But yes, kwa sababu nilikuwa naona hapa it can be a lonely journey. It can be a lonely journey kama hauna mtu wa kukushikilia, kukusaidia. So kama kuna any ladies or any couples wanapitia hiyo safari ngumu, please tafuta mtu unaweza ongelesha. Mungu haezi kosa kupatia rafiki, haezi kosa. So there's a friend alinisaidia sana pia, hao walikuwa kwa hiyo journey, Mungu akawabariki. In fact, situation yao ilikuwa worse. But Mungu akawabariki na alikuwa there for me over the years. Na nashukuru Mungu sana for her. Yeah.
Awesome. Na katika hiyo safari uliweza, kuna wimbo uliandika? Unajua wakati mtu anapitia as a musician, as a worshipper, kuna wakati sasa unaandika wimbo wako na unasema this is my song, I don't care who else, lakini hii ni yangu, hii nimejiimbia.
Eh? Yeah. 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 So exactly. Hiyo ilikuwa inaitwa Surrender. Nilikuwa for a few months shetani alinidanganya. Excuse me, alinidanganya na nikamwamini. So this time nilikuwa tu natembea home nafikiria, yani hata nikiona tu kapaka kakona katoto kake inanitrigger. By the way, ilikuwa inanitrigger, nashindwa kwani Mungu huoni ni kama naweza nika kwa mama mzuri? So hayo maswali, it's funny now, but for real ilikuwa inanisumbua such things. So shetani akakuja akaniambia, "Mungu hakuelewi, si yeye ako na Yesu." Hai! Hata kabla nianze kutafuta scriptures, sijui niseme hapana, Mungu ananipenda, nikaamini. Najua yenyewe hapa Mungu haelewi. Ako na Yesu, na vile nampenda Yesu, na vile ni mzuri. So for a few months there, I believed that lie. Then one day, nikiwa tu nimeenda worship night fulani church hapo ICC. Nikasikia uwepo wa Mungu na nikajua ni Heavenly Father, nikajua ni Baba Bwana Mungu amekuja na ako hapo na ananipenda. Yani ananipenda, nothing else matters. So nikasikia tu hizo walls zikianguka tu, zikianguka tu. Hiyo lie, that was the last time niliamini, nikajua yenyewe anaelewa na ananipenda. Ananipenda sana. So at least from there that broke na nikaandika I surrender. Nikajua sasa hapa safari yangu ni tofauti.
Safari ya ministry tofauti, safari ya ndoa tofauti.
Mhm. Mhm.
Na hiyo ndio safari Mungu amenipangia.
Ukaacha kujilinganisha na paka.
Na kabisa. Ningekupatia high five lakini sasa hiyo tu ndio umeshika.
You can imagine.
Kabisa.
You can imagine umekutana na paka mpaka unajilinganisha.
Imagine it used to trigger me.
That was crazy.
Unashindwa kwani na nini je?
Yani, kwani Mungu sasa kusema ukweli.
Yeah.
Anyway, unajua sisi ni wanadamu na wakati ambapo uko pale nyumbani unasikiza venye tunaongea hapa, maybe unaona sisi kama hatujatoka, sisi tunalalanga hapa, tuliamkia hapa duniani, sisi ni watu.
Yeah. Yeah. Yeah.
And by the way, kuna wakati unafika unasikia kwamba uko peke yako, unasikia uko peke yako.
Kabisa. Uko peke yako, yeah. Yeah.
That is the human nature.
Yeah.
Na wakati ambapo divine nature inaingilia, that's when now those shackles zina break, unasikia kwamba uko free. Hakuna mtu akuangi kwa kakuni yake yenye unajificha, unasikia kuna kitu inakuumiza, na anytime you surrender that before God, inavunjika na unaendelea kimaisha.
Yeah.
So Alice, it's a pleasure having you here and you're really a blessing.
Thank you.
Na najua kuna watu wengi sana wanabarikiwa na of late umefanya hizo projects zenye umetuambia.
Amen.
Sijui kama kuna kitu ingine iko jikoni umengoja kutureleasia 2021.
Kuna nyimbo. Oh yes, ziko hata zimeiva. Ni video tu sasa nangoja kufanya.
Ni video. Na wewe kuna kitu moja nime note, aspect yako moja ya muziki ni simplicity.
Yeah.
Am I wrong?
Yes, it's true. It's true.
Yeah, sababu video zako nyingi they are sharp lakini very simple.
Very simple.
Nani anakusaidia, ni Gideon ama ni wewe?
Yeah. Ah, I think ni personality tu zetu. Hakuna stress.
Ukisikia kawimbo kama ulikuwa unapika, unazima gas, unafunika, mnaingia studio, anachapachapa, weka idea.
Fanya hii kitu, release. Ah, ingia studio, weka idea. Eh, kesho tutakuja tui sharpen.
Oh my goodness. I think kama kuna gift ambayo Bwana alikupatia ni kukupatia mume ambaye anaelewa mziki na pia ni producer wako.
Yeah. Oh yes. Yes.
How does it feel having your husband as your producer?
Nashukuru Mungu. I can't thank God enough. I can't. It really, yani, ni baraka.
Sasa sisi.
Ni baraka.
Haya.
Ndio maana nasema ni baraka. Yani, nashukuru Mungu.
Hey, kupata mume mwenye anaelewa mziki ni baraka.
Na ananielewa pia, anaelewa ministry yangu. I really thank God.
Awesome.
Yeah.
Now, kuna watu ambao wanatazama, maybe wengine hata si wasanii, wanatazama tu wakuwe inspired.
Yes.
Huwezi kosa kitu ya kuambia. La sasa tuende katika ministration.
Okay. Okay. So mi nitasema tu vile nimesema before, unaweza kuwa uko kwa barabara moja na jirani yako, msanii mwenzako, rafiki yako, lakini safari ni tofauti. Usikimbie, usikimbie. Wewe enda na pace yako, enda na pace yako na Mungu. Tembea na yeye, atakupatia neema, atakuinua wakati wake na haezi akakuacha hivyo. Anakupenda yani, in fact kama haujaokoka, kama hujampatia Yesu maisha yako, kuna kitu una miss, yani ile privilege ya kuwa na relationship na mwenye alikuumba. Can you imagine zile vitu anaweza kuwa anakuambia, vile anaweza kuwa anakuaffirm. So kama hujaokoka, please mpatie Yesu maisha yako. Ni hayo tu.
Wow.
Yeah.
Great. Na angalia feedback yenu ambayo umetuma katika handle zetu za social media, and by the way, your social media handles.
Alright, so Instagram, Facebook, Alice Kimanzi, na Twitter ni Alice Kimanzi 254. Yeah.
Haya, napata jumbe nyingi sana ambazo ziko hapa, wacha nipitie kadhaa. Mildred Lusava anasema kutoka Embakasi anatazama na amebarikiwa sana na ushuhuda wako.
Amen.
Alex Owajami Pishori kutoka kule Mwea anasema ako in. David Miendo wa Kochomba anasema Bwana Yesu asifiwe, nabarikiwa nikiwa Kochomba na Mwancha, Bungoma County. Praise God. #AliceKimanzi. Asante. Israel Wambua all the way from Defense Headquarters anasema ako tuned na anabarikiwa. Martha Gashoyo unasema oh yes, a million times, known and unknown battles, he has never lost any battle. Mungu wetu hajawahi kushindwa.
Amen. Amen.
Reverend Harrison Akei Koskei anasema watching in Lessos, Nandi County, na cha ukweli amenipigania mara nyingi. Asante. Shem JP anasema Pastor Shem kutoka Engineer Nyandarua County, niko locked.
Amen.
Asante sana. Justa Keremi all the way from Githurai 44. Asante. Jane Peter anasema praise God Ann and Alice, I'm in Saika watching my favorite artist Alice, asanti.
Amen.
Mimi ni shabiki mgeni watching Utukufu Show kutoka Vihiga, naitwa Shalvin Ataga. Sherin Duati, asante sana, unasema present kwa Utukufu mpaka tamati. Dominic Anyabuto kutoka Kisii County, Keumbu Base, tuned in mpaka tamati, asante. Niko na jumbe nyingi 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 sana. Niko na jumbe nyingi hapa. Sheila Nyasigomre, asante. Purity Shiro, asante sana. Na Dominic Nyabuto, asante. Lucy Maish, asante. All messages ambazo nimepata siku ya leo, wewe ambao umeandika, Bwana akubariki sana. Wewe ambao hujaandika ni silent viewer kama mama yangu, asante. Bwana akubariki sana na awatende wema. Nashukuru sana kwa sababu ya support yako mpenzi mtazamaji wetu. Wewe ni mbarikiwa. Mahali popote ulipo, sikia kwamba tunakuheshimu na tunakupenda. This is Utukufu Show ndani ya Mwangaza TV, tumaini lako. Naitwa Ann Lawrence and my guest today anaitwa Alice Kimanzi.